So, kwenye story ya pili kwenye Recap na Mando leo bana, tunaye Harmonize na Anjella. Nikaona zikaanza kusambaa audio voice zikisemekana ni za Anjella kutoka Konde Gang, aliyekuwa msanii wa Konde Gang, zikimuongelea vibaya Harmonize. Nikazisikiliza mimi, nikaisikiliza audio ile ya Anjella. Inavyoonekana alikuwa yuko sehemu anapiga story na washikaji na marafiki zake, labda na mashoga zake, anapiga nao story washikaji, kwa sababu nasikia sauti za wanaume ndio wanamuuliza maswali pale, kama ni kweli za kwake wanamuuliza maswali, huenda kuna mmoja wao alikuwa anamrekodi, ndio ambaye kaisambaza hii sauti. Maana nawaambia ni sometime marafiki, yani watu wako wa karibu ndio wanaweza wakakumaliza kabisa. Trust me. Imagine hiki aliyefanya ni rafiki yake huyo Anjella, kama kweli ni Anjella aliyefanya ni mtu wake wa karibu. Hii haikuwa interview, ilikuwa tu anazungumza, anapiga Konde bwana anafanyaga hivi, anafanya hivi, lakini kuna mtu anamrekodi. Marafiki, watu wa karibu ni watu wa kuangalia sana sana, na ndio maana unaangalia hata yule Mohobs kutoka Nigeria, waliomaliza ni watu wake wa karibu. Naelewa? Yaani adui wako wa kwanza ni mtu ambaye yupo karibu yako. Mimi naongelea kwenye pointi ya watu wa karibu, ndio watu wa kuangalia sana. Sio kila anayekuja karibu yako ni mtu mzuri. Kuna mwingine anakuja karibu yako akuangamize tu kwenye issue zako. Na ndio maana asilimia kubwa watu wengi wamesaidiwa na watu ambao hawawajui. Ila watu wanaowajua wanaona kabisa huyu nikimsaidia kifanikiwa atafanya 1 2 3, atanipita, atafanya nini. Hiki kilichofanyika inaonekana ni mtu wa karibu wa Anjella. Kwa sababu ninavyoonyesha ile sauti hawakupanga. Anjella alikuwa anapiga story tu, kama kweli ni Anjella, lakini anapiga story, hawakupanga. Ndio akawa anaongea hivyo vitu. Hata Ibra mwenyewe ataondoka. Yaani yule Ibra yule akiondoka ndo atatema, atafunguka mengi, maana ana mengi, nasikia anataka kuondoka na vitu kama hivyo. Walikuwa wanapiga story tu za kawaida, lakini katokea mtu mmoja asiyemtakia mema huyo binti akamrekodi. Hiyo ndio kitu ambacho kimetokea. Mimi bwana, mimi labda niko tofauti sana na wengine. Mimi nilishangaa sana nilipoona Anjella anasema siku nikilewa nitakuja kuongea vitu vya Harmonize. Maisha si watu wanachukulia simple simple sana. Yaani kufanikiwa kwenye maisha si watu wanachukulia vipi yani. Utakuja kuiongea ya nini? Anjella ni msanii ambaye bado young kwenye muziki. Anahitaji support ya mashabiki wa Harmonize. Harmonize ana fan base kubwa. Anahitaji support ya mashabiki wa Harmonize. Anahitaji support yao sana. Anahitaji support ya mashabiki wote. Ukianza kuongelea mbovu kuhusu msanii fulani bado hujawa mkubwa kwenye industry, watu wataanza kukutenga. Watu wataacha kukusupport kazi zako. Hivi vitu nyamazieni. Ndio mimi nasemaga hivi, wasanii wengi waliotoka kwenye hizi lebo ndio wanasababisha wasanii wengine wasisaidiwe na wasanii hao ambao wenye lebo. Ndio wanasababisha wasanii wengine wadogo wasisaidiwe na wasanii wakubwa, kwa sababu wasanii wakubwa wanaamini hao madogo ukiwasaidia watakuja kukunyea tu. Haina maana unamsaidia mtu, kumbe mtu unamsaidia baadaye anakuja kutafuta sehemu anakuponda, anaanza kuongea mapungu. Hakuna mtu aliyokamilika bosi. Hakuna mtu kakamilika kwenye hii dunia. Harmonize ana mapungufu yake, sijui wakija wageni anawapa hela, wakija sijui mademu anaonga kwenye mademu. Wewe ndio udhaifu wake ni huo. Na ndio maana even mimi nilimshauri Harmonize atafute management kwa kila msanii. Yeye asijiengage kabisa. Huyo Ibra na msanii wake, Anjella angetakuwa na amini na manager wake, Anjella na manager wake. Yaani wewe ni mtu wa mwisho kutoa maamuzi. Maamuzi mengine yote yatolewa na mameneja wao. Ukijiengage wewe direct, hata ukifanya jambo lako kwa wema, wataona wewe unafanya kwa sababu yao. Inawezekana unamsaidia wasanii wengi hawaingizi hela kwenye hizi lebo jamani. Kwani uongo? Huwezi wewe ukawa unawekeza mamilioni kwa mtu ambaye haingizi pesa. Hiyo ni issue ambayo ya kawaida tu. Yaani msanii mmiliki wa lebo hawezi akawa anatoa mamilioni ya kununua magari, ya kujengea manyumba, anakufanyia kila kitu, alafu wewe kwenye mziki uingizi pesa. Kwa mziki wa Anjella, unahisi Harmonize alikuwa anavuna shilingi ngapi? Alikuwa amempa gari, amempa nini? Unahisi alikuwa anavuna shilingi ngapi kwa mziki wa Anjella ule? Approximation ni kwamba nyimbo moja, yani viewers milioni 1, nilishawahi kuzungumza hata nyuma, inaingiza Views milioni 1 karibia 800,000, 900,000. Sasa ukiangalia katika nyimbo zote za Anjella, nyimbo 5 tu ndio ambazo zimevusha milioni. Ukipiga umeingiza shingapi? Mtu akupe gari, akupangie nyumba na kufanyaje, unavaa, anaenda kwenye, unashoot video, unashoot ile video ile. Yeye anawekeza pesa, nyimbo ni yako, na kakuachia account ya YouTube. Mwangalieni hizo shukrani ndogo. Unaingiza pesa, unataka upewe kila kitu, unaingiza shingapi? Nyimbo zako zinafanyaje? Ngoja niwaambieni kitu kimoja jamani. Mimi nakumbuka posti ya Harmonize kusema namtaka huyu dada. Anjella alikuwa anaimba tu mitandaoni. Siongee kwa ubaya Anjella, I'm sorry my sister. Siongee kwa ubaya. Inawezekana nikakugusa wewe, unaona nimekuongelea vibaya, lakini nikawasaidia wengine. Usione kama naongea kwa njia mbaya na kuponda nafanya nini. Hapana, sikupondi. Bali nataka tu tuongee ukweli. Kumbuka posti ya Harmonize anasema namhitaji huyu dada. Anaye mwenye anamfahamu anitafute, ani DM, animpigie simu namba hizi hapa. Tukaja kwenda Konde Gang pale wakati anatambulishwa Anjella ndo amekuja na wazazi wake. I was like, what? See? Yaani ile tagi la Harmonize la kwanza, umeimba nyimbo huko mitandaoni, akakuona, akakuita, kakutambulisha kwenye jamii. Man, hiyo watu wengi wanatafuta sana hiyo nafasi. Wengi sana. Sijui nini kinakujaga kutuingia sisi binadamu vijana jamani. Yaani huyo mtu ambaye kakuinua kutoka from the scratch, anaposti unaumwa na nini, ukaanza kung'aa, ukajiita Black nini, si Black Queen na vitu kwenye ngoma zako, yani quality Harmonize anajitoa kwenye collab na nini. Sawa, hajafanikisha vyote, lakini kwenye hiyo pointi tu inahitajika sana kumshukuru. Sio kwa ubaya. Haina haja ya kumzungumzia vibaya mtu kama yule. Watu wengi wanatafuta nafasi sana ya kukutana na wasanii wakubwa, angalau tu amposti na kumtagi Instagram tu kwamba jamani, supportini muziki wa fulani. Lakini yeye kakuleta, kakupa platform, kakufanyia, kakushutia video zote, kakupa gari na wote mashahidi. Huenda labda akakupangia na nyumba, huenda hela ya kula ilikuwa inatoka ofisini pale. Leo unasema alikuwa hanithamini. Man, mimi kiukweli najisikiaga vibaya sana. Naonaga kama kuna watu hawanaga shukurani. Sio kwa ubaya. Ndio mnasababisha wengine wasisaidiwe. Huenda ndio mmesababisha hata Harmonize atilii maanani kwa Ibra. Anaona hawa nikija, wakija hao ukishawasaidia wanakusaliti, wanaondoka. Siongee kwa ubaya. Lakini ile kusema ni leo nije nikuzungumzie vibaya, stop it. Achana na hivyo vitu. Acha hivyo vitu. Achana na hivyo vitu bwana. Kwamba ngoja nilewe, mimi silewi. Anjella alitumia kauli kwamba mimi silewi ila nitakuzungumzia. Acha hivyo vitu dada yangu. Achana na hivyo vitu. Utakuwa unajipotezea tu mashabiki wengi bila msingi wowote. Achana na hivyo vitu. Acha kumzungumzia mtu vibaya ambaye kakusaidia hata kama kwa 5%. Hata kama hajakufikisha ulipotaka ukatibiwe na nini. Hiyo point aliyokusaidia inatosha. Tumia huo star ambaye kakupa kakusaidia hapo kufanya vitu vingine in positive way. Achana na hivyo vitu. Mnasababisha vijana wengine wanakaa wanasota kwa sababu yenu. Mnaposaidiwa hawa wanaowasaidia mnakuja mnawaponda. Watu wanasema hamna shukurani. Kwa nini muonekane hivi? Na kweli watu wote ambao waga wanawaponda mabosi zao, mimi waga naumia sana. Hao watu hizo platform walizowapa zinatosha. Zinatosha kabisa, zimekutambulisha Anjella, sasa watu wanakuzingatia. Isingekuwa yeye labda huenda watu wasingekuwa wanakuzingatia hivi. Sasa hivi watu wanakuzingatia, wana Anjella wa Harmonize alikuwa Harmonize Konde Gang, kila mtu anakujua. Kwa sababu gani? Huyo mtu leo ambao hata hujamaliza hata miaka kadhaa umejulikana kote. Leo kuna siku nitakuja kumwaga uchafu. Wa nini? Kwa nini umzungumzie? Hakuna mtu aliyokamilika Anjella. Mimi na uhakika leo hata ukikaa na Harmonize leo ana mapungufu yako. So wewe hujawahi kumkosea pale Konde. Hujawahi kufanya mistake. Yeye akae aanze kukuponda sana kuharibia. Kwa nini yeye ongee? Hatujakamilika. Kumbuka hicho Anjella, hatujakamilika kabisa. Yeye ni binadamu pia na wewe ni binadamu. Hivi vitu vingine achana navyo.
Ngoja nimalizie kwa kusoma post ya Harmonize. Harmonize ameandika, Konde Gang FC ifike mahala humu Instagram na mitandaoni mingine yote wajue jinsi mnavyonipenda na support love na nini. Nilikuwa busy kidogo na mambo ya 5G. I think Yanga na Simba, Harmonize ni shabiki wa Yanga. Poleni sana watani, tushaachana na hayo mambo, ndio mpira. Back to the business. Sijalewa number 1 song kwenye hii taifa kwenye mitandao yote, na hizi ripoti zingine za Single Again pamoja na best album of all the time nimeposti kuwashukuru na kuwataarifu kwamba upendo wenu ndio unaunda Konde Gang. Niwahakikishie tu hatutotoka hapo namba 1 mpaka Januari 2024. Asipokaa Konde Boy basi Ibra. Achilia mbali upendo mkubwa nilionao kwa wasanii wenzangu, ila kwa miezi hii tu miwili iliyobaki sitakuwa na huruma kabisa. Nafanya hivyo kwa ajili yenu Konde Gang FC. New video this Friday, Visti Bongo album November 24, yani wiki mbili from now, and almost kila ngoma ina chupa. Man of the year, new year, new jerseys coming, make sure I see you November 11 kwenye tuzo za AEA USA. Vote na nini na nini, happy birthday Sam Chaupole, yes na nini. Yes, kaweka hapo kuonyesha kwamba Tanzania trending, sijalewa namba 1, Sele namba 2, pounds and dollars iko namba 3, lakini pia popular right now Tanzania, sijalewa iko namba 1 popular. YouTube Tanzania daily chart sijalewa ina 200,000 na I think inaongoza na kuja nimeatimba. Alafu kwenye Spotify ina Single Again ameweka milioni 7, Single Again milioni 1 Shazam, Single Again milioni 9 out, streaming on Audiomack. Aha, Single Again milioni 24 YouTube ya kwanza na milioni 4 ile nyingine. Sijalewa Song of the Year kupitia nini? I think ni Boomplay. Yes. Weekly top album Made for Us ya Harmonize namba 1, Timeless ya Davido namba 2, namba 3 Kan Mbosso, namba 4 Formula 7 Fally Ipupa, namba 5 Love Sound Different Barnaba Classic, namba 6 High School Harmonize. Okay. Of course, no doubt woja wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu Harmonize yupo, hiyo haina doubt kabisa. Na amesema yeye sasa hivi anataka kukaa trending kuanzia Januari mpaka 2024. Inawezekana mpaka 2024 Januari I think. Yes, kwa amepost details zake. Nilikuwa nataka kusoma kujua ameandika nini, na ameandika kwamba hatakuwa na huruma. Ni vitu vya kawaida, majigambo kwenye muziki, vitu vya kawaida sana.